Jeshi la Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema limeendelea kuimarisha ulinzi katika maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam katika kipindi hiki cha sikukuu ya Pasaka, ambapo mpaka sasa hakuna matukio makubwa ya uhalifu yaliyotokea. Hamis Suleiman anayo taarifa kamili.
Kamishna Suleiman Kova akizungumza na Channel 10 amesema jeshi la polisi limeongeza wigo wa ulinzi kwa kuvishirikisha vikosi mbalimbali katika doria, vikiwemo vikosi vya mbwa na farasi, magari, polisi wa intelijensia pamoja na helikopta ambayo imekuwa ikizunguka maeneo mbalimbali jijini Dar es Salaam.
Na tumeongeza wigo wa kiulinzi mpaka mkoa wa Pwani, kwa maana kwamba ile helikopta ambayo inazunguka jijini Dar es Salaam inaenda mpaka sehemu mbalimbali za mkoa wa Pwani, kwa sababu baadhi ya wahalifu baada ya msako huo wanakimbilia pembezoni mwa jiji au wanakaa wanaingia mkoa wa Pwani.
Aidha, amesema jeshi hilo limeweka vituo vya polisi vinavyohamishika katika maeneo mbalimbali yenye mikusanyiko ya watu ikiwemo ya ufukweni mwa bahari ili kuimarisha ulinzi dhidi ya vitendo vya uhalifu, huku pia akiwaonya madereva kutii sheria za usalama barabarani na kuonya kuwa watakaokaidi wataendelea kuchukuliwa hatua za kisheria.
Na kusema kweli, jambo lingine muhimu ambalo tunataka kulisisitiza ni kuhusu madereva ambao ni walevi au wanapakia watu wengi au watoto. Hao hatuna msamaha nao, wataendelea kukamatwa. Nimepokea simu nyingi za watu wakilalamika kwamba askari wanakamata sana, na nasema askari waendelee kukamata.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.